Takwimu nyingine ambayo imenitisha hapa ni ile asilimia 40 ya vijana wetu wa kike ambao hawafanyi kazi. Kwa hiyo hii mtakwimu mkuu, hebu tusaidie. Hawa ni asilimia 40 ambao wana uwezo wa kufanya kazi lakini hawafanyi kazi, wanawake. Nadhani inafikirisha sana kwamba almost asilimia 50 ya nguvu kazi ya taifa hili kwa wanawake haifanyi kazi. Kila mmoja wetu amjaribu aipicha hiyo. Almost asilimia 50 ya nguvu kazi ya taifa hii kwa upande wa wanawake wenye uwezo wa kufanya kazi sasa hivi hawafanyi kazi. Ni kiasi gani ambacho tunapoteza kama taifa kuto kuitumia rasilimali hiyo? Maana hiyo ni rasilimali. Nguvu kazi ambayo inaweza kufanya kazi ni rasilimali ya taifa. Ndio maana kuna masuala ya human capital development. Nchi kama kisiwa unategemea sana nguvu kazi ya watu wako. Singapore wameendelea kwa kuwekeza kwenye human capital. Taiwan human capital, hawana maeneo makubwa kama sisi, lakini wana watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo naomba tukaliangalie hili, kwa sababu tumesema kwamba hizi takwimu ni za kwetu sote, sio za serikali peke yake. Kuna wadau hapa mbalimbali, sekta binafsi, mashirika, civil society organizations. Tukashirikiane kwa pamoja tuone sasa namna gani tunawaingiza vijana wetu wa kike katika workforce ili waweze kuchangia katika maendeleo ya taifa letu hili.